Karibu tena mtazamaji. Tume ya ufisadi nchini EACC inachunguza uhalisi wa waajiri wa wasimamizi wa wadi 263 katika kaunti ya Bungoma. Maafisa hao wanadaiwa kuajiriwa kwa mamlaka yake mwenyewe bila kufuata sheria na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati. Watumishi walioajiriwa kinyume cha sheria ni pamoja na watu ambao wanadaiwa hawakutuma barua za kuomba kazi hizo, pamoja na watoto walioteuliwa na barua ama watu walioteuliwa na barua za ajira za kazi za kudumu na za pensheni. Taarifa zinazofikia KTN News ni kwamba maafisa 104 wanatarajiwa kurekodi taarifa zao katika afisi za EACC eneo la Magharibi. Kupitia meneja wa mawasiliano na EACC Eric Ngumbi amethibitisha kuwa uchunguzi unaohusiana na aliyekuwa gavana katika kaunti ya Bungoma unaendelea. Matokeo ya uchunguzi huo yataipa tume ya kupambana na ufisadi EACC hatua ya mashtaka ya jinai na kurejesha fedha zozote za umma zilizopotea. Na mtazamaji na maoni.